Tumewasha.
Niliamua kuwatumia Karen na Ibra Nation kwa sababu mara ya kwanza, lengo kabisa la kwanza ilikuwa nifanye na Ben Pol na Ruby. Hiyo ndio ilikuwa chaguo la kwanza, lakini kwa nini Ibra na kwa nini Karen? Ibra Nation kwa sababu Ben Pol aliwahi kuniambia ni mtu kwanza, shout out kwake, ni mtu ambaye anasupport sana kwenye game ya music, sababu kila sehemu akienda akiulizwa kuhusu upcoming artist, unajua zile lazima anakuwa ananitaja mimi. Kwa hiyo nilivyompelekea idea ya kitanda, nikamwambia bana, naomba tufanye hii bro, kitanda na nini. Akaniambia mimi nataka tufanye watu wawili, unajua zile watu wawili, mimi na wewe tu, sitaki ya watu watatu, umeelewa? Kwa hiyo replacement ya Ben Pol ndo nikamweka Ibra Nation, unajua zile. Kwa hiyo ya Karen, kwa nini Karen? Karen kwa sababu mara kwanza ndio hivyo nakwambia ilitakiwa nifanye na Ruby na Ben Pol. Kwa hiyo Ruby pia nilimcheki. Kwanza Ruby aliniambia nimtumie wimbo. Naelewa. Aliniambia nitumie bango mako ile Ng'ang'ana na nini, nikamwambia poa, haina noma. Nikamtumia Ng'ang'ana pamoja na mashairi yake, audio na mashairi. Akanambia da FOBY kali sana na nini, naomba nitungie na mimi wimbo. Naelewa. So aliponiambia nimwandikie wimbo, nikamwambia poa, haina noma. Baadaye nikaona na mimi ni access ya kufanya naye yeye kazi, unajua zile. Kwa hiyo baadaye nilivyomcheki nikampa idea yangu na nini, nikamwambia naomba tufanye hii idea na nini, akaniambia poa, haina noma tutafanya, lakini kwa sasa hivi niko busy na nini, unajua zile. Kwa hiyo nikaona it's okay. Baadaye nikawa namcheki, akaniambia bana FOBY, mwisho wa siku hii ni biashara, kwa hiyo naomba tukae chini tuongee zaidi. Alivyoongea hivyo mimi nikaona labda anataka kwenye upande wa pesa, unajua zile. Kwa hiyo na mimi sikuwa na management wakati ule, sikuwa na uwezo, kwa hiyo nikaona ngoja niachane naye. Au kingine, siku hizi wasanii wanapenda X kuliko featuring. Kwa hiyo nahisi yeye alikuwa anataka X. Kwa hiyo baadaye nikaachana naye, nikamcheki Nandy. Nandy akaniambia nitakutumia namba ya manager wangu, nakumbuka. Nitakutumia namba ya manager na nini, nikamwambia poa. Baadaye nikamcheck tena hakureply, lakini 3 days later yakatokea yale mambo yake ya yeye na Billnass. Unaelewa? Kwa hiyo nikaona ngoja niachane naye pia. Nikamcheki Mimi Mars. Mimi Mars pia akaniambia, nilimpigia simu akaniambia, sikarudi zile message za automatically kunakuwa kwenye message kwenye simu inaweza ikawa I'm on my way, I'm driving. Yeye alinitumia ile ya can't talk right now. Nikaona poa, ngoja nimtumie message. Nikamtumia message, nikampa mchongo mzima wa kufanya ngoma, akaniambia da say, nitumie hiyo idea nikague. Nikaona okay, aikague. Unajua zile, niliona lile neno sio zuri kwa sababu ile neno wakitumia, ujue akitumia mwandishi, umeelewa, aikague it's okay. Lakini sio wewe ambaye unaandikiwa nyimbo na nini afu niambie niikague. Ila mimi nikaona poa, haina noma, haina shida, ndo the way to live. Kila mtu anakuwa na mawazo yake. Baadaye nikamtumia, lakini akawa reply tena message na nini na nini, nikaona poa, haina noma, nikaachana naye. So kwa nini Karen? Karen alinitafuta Instagram nimwandikie wimbo, alini DM, umeelewa, nimwandikie wimbo. So nikakutana naye, nikasikiza sauti yake, nikaona poa, na hao wote wamezingua, na mimi malengo yangu ilikuwa kufanya nao, kwa nikaona ngoja nimpe shavu nani? Karen, kwa sababu kila kitu nafanya mwenyewe, naandika na arrange kuanzia melody mpaka mashairi. Ndio nikamweka Karen kwa Ruby na hao wengine waliozingua, na kwa Ben Pol nikamweka Ibra Nation, ndio ikatokea hiyo kitanda. Kwanza mimi na nidhamu sana kwenye kazi yangu. Alafu kitu cha pili, mimi najituma sana kwenye kazi yangu. Kitu cha tatu, kazi ambayo naifanya kutokana na nidhamu na kujituma na malengo na kazi yangu. So ndio maana unakuta nafanya kazi na maproducer au madirector wakubwa ambao wanafanya vizuri Tanzania. Unajua zile. Wakati huo mimi level yangu ilikuwa bado, kwa sababu video ya kwanza nimefanya na Traveler, mtu ambaye mkubwa sana. Alafu audio nimefanya na C91 Kanjenje, ile star, umeona, ambaye ni producer mkubwa sana, ni legend. Kwa hiyo kashatoa wengi, kina Rich Mavoko wametokea pale kwa C9, kina AT, kina Steve R&B, kina Shalom Millionaire, unajua zile. Lakini mimi nimefanya naye yeye. Kwa nini? Ni nidhamu, kujituma, unaelewa. Na nakumbuka hata bro Traveler alivyoisikia ile ngoma, yani alielewa. Naelewa. Kwa hiyo ndio maana nimepata nafasi za kufanya na kazi na watu ambao wapo kwenye trend, lakini pia ma legend ambao wanafanya vizuri sana kutokana na nidhamu, kujituma na malengo.
Tukizi alinipigia simu akaniambia kuna kazi naomba tufanye ya Feza Kessy, tumwandikie wimbo, ana idea yake. Nikaona it's okay, lakini atalipia. Nikaona poa, haina noma. Nikaenda nikafanya, lakini sikuwahi kukutana na Feza Kessy. Hata alivyoingiza vocal mimi sikuwa studio, kitu ambacho huwa nalalamika sana kazi ambayo mimi naifanya alafu mtu aingize wakati mimi sipo. Unajua zile inakuwa anaweza akafanya vitu ambavyo wewe hujavipenda, kwa sababu ile mimi ni kama soko langu, naelewa ninavyofanya vizuri kwenye wimbo huu, nikimwandikia mtu alafu yeye anakuja anafanya vibaya au labda anafanya tofauti na mimi nilivyopenda. Sijamaanisha kuwa Feza akafanya vibaya, lakini kufanya kazi wakati mimi sipo ambaye niliandika ni kitu ambacho sikipendi, unaelewa. Kwa hiyo mpaka ilitoka ngoma tukaingia kwenye mtafaruku mkubwa, alikuwa hajanilipa pesa. Na ngoma ilitoka mpaka sehemu nyingine akasema yeye ndo ameandika na nini, nikaona it's okay, so mbaya. Mimi sipendagi hizo quarrels, sipendi kiki, sipendi mabishano mabishano, nikaona ngoja ni mute nitulie. Kila mtu ana mawazo yake, unajua, na mwisho wa siku this is game, unajua. Tupo kwenye kama ngazi, kuna wengine wanashuka, wengine wanapanda, wengine wamestick kwenye ngazi, naelewa. Kwa hiyo mimi kitu ninachokiangalia na focus zaidi kwenye kazi zangu, no matter what. Kama yeye anaamua kuto kunimention wakati kazi nimeifanya mimi, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Wapo watu ambao walikuwa wanasema nimewafanyia kazi kubwa zimekuwa kubwa, wakasema wakatangaza hawanijui kabisa, unaelewa. Lakini mwisho wa siku mimi nilisema, Mwenyezi Mungu, kama ile kazi kweli yeye haijui, anasema haijui, mimi nakuachia wewe, unajua zile. Kwa hiyo mimi mara nyingi namwachia Mwenyezi Mungu kila kitu, lakini Mungu ndo anajua ukweli. Lakini na mimi pia ushahidi nao, lakini sipendagi kuweka wazi, kwa sababu mimi nina diary ambayo huwa naandika kazi zangu. Leo nimefanya kazi hii, kazi hii. Leo nimefanya kazi hii, kazi hii. Nimeandika huu wimbo. Kwa hiyo zile zipo, lakini sitaki kuziweka wazi, na ni kwa sababu tu ya malengo yangu mwenyewe. Naangalia zaidi muziki wangu kuliko hivi vitu vingine, nahisi ni kusaidia tu wakati mwingine. Unaweza kumwandikia mtu wimbo mkamalizana studio kwamba bana wewe siwe tayari wimbo wa kwangu. Usiseme labda umeandika sijui nini, umeelewa? Kwa hiyo unakausha. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nilizifanya sitozitaja, kuna nyimbo ambazo nilizifanya naweza nikazitaja. Mfano ndio hiyo kama Simple ya Feza, Mimina ya Gigi, kuna wimbo unaitwa Stani wa Bana na Zoro, kuna wimbo wa Stelina unaitwa Homa, kuna wimbo wa Hakim 5, kuna wimbo wa, ziko nyimbo nyingi nyingi, yani wimbo wa Jitume wa Celine, hiyo Dalimbaga Dola, unajua zile kuna mangoma mengi, yani mangoma mengi, lakini siwezi kuyakumbuka yote kiukweli. Hicho kitu mimi kiukweli ndo napigana nacho, na mara nyingi nikuaga nashauriana sana na waandishi wengine ambao wanawaandikia watu kazi, unajua zile. Kitu ambacho mimi sasa hivi nimekifanya, kwa sababu sitaki tu kuangalia hatupewi thamani, najua zile hatupewi thamani kiukweli. Ni sawa na uwanjani, kwenye uwanja wa mpira, mtu ambaye anapewa thamani ni yule anayefunga goli, lakini hawaangalii pasi imetokea wapi au mpira umetoka kwa nani. Kuna mido anatoka nayo katikati, anacheza nayo, anaenda anafanya kazi, anawapita watu, imebaki tu sehemu ndogo ambayo ndo anapewa yule forward, anamalizia kufunga. Atatajwa sana yule anayefunga kuliko yule alotoka nao mbali. Unajua zile ndio ilivyo kwa Tanzania, lakini kwa wenzetu iko tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitaki kuongelea hilo swala la kwamba ndio hatupewi thamani na nini, lakini kwa sasa hivi kuna kitu ambacho mimi nimekipanga mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna watu wenzangu waandishi watakubaliana na mimi au watanini, it's okay, lakini hiyo mimi ndio nimepanga, kwa sababu nimegundua ese, kwa mfano unamwandikia wimbo labda Alikiba au Diamond, unaelewa? Alikiba anafanya show moja labda milioni 15, au Diamond anafanya kazi anafanya show moja milioni 15, unaelewa? So wewe amekulipa wimbo wako kwa milioni 1, zidisha milioni 1 kwenye milioni 15, unagundua yeye anafaidika sana kuliko wewe unayeandika. Wewe umepata milioni 1 imeisha leo, yeye anapata milioni 15, lakini sio show moja, anapiga show nyingi zaidi, unaelewa? Kwa hiyo anaingiza mabilioni ya pesa, wewe uingizi chochote. So kitu ambacho mimi nimekipanga sasa hivi, nitakuwa naingia mkataba na watu, na kuna mikataba tayari nishaiandaa. Ikikuandikia wimbo, tunaangalia zile platform ambazo zinaingiza pesa, kwa hiyo tutakuwa tunagawana pale na kupitia shows. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekipanga kwa sasa hivi kwenye kupitia uandishi.
Nakumbuka kuna siku moja Brodito aliniambia njoo THT, nikawa nimeenda pale, nikawa tunapiga piga story na nini. Marioo akanifuata akaniambia, da bana, hapa una mashabiki wengi sana hapa. Akawa anawaita madogo madogo wa pale na nini. Nikawa namsikiliza Marioo, najua huyu ana kitu. Unajua unamsikiliza mtu unajua huyu ana kitu. Marioo ana kitu special. Umeelewa? Kitu ambacho mara nyingi hichi kitu napendaga sana kukiongelea kwa Tanzania, tuna mtindo wa kuclaim majina. Naelewa? Yaani wapo tu majina, kuna watu ambao waliwahi kutoboa ndo wao wao. Hakuna watu wengine ambao wanakuja wanatoboa kama kwenye ile piki. Unaelewa sijui. Kwa hiyo Marioo niliona kuwa ana kipaji kikubwa, ndo nikaanza sasa. Hata akiwa anaenda kwenye interview nilikuwa namwambia Marioo, naomba uongelee kuhusu swala la bei ya uandishi. Kila mara nilikuwa napenda sana kumwambia hicho kitu. So Marioo ana kipaji kikubwa na atafika mbali kiukweli. Yaani ngoma ambayo nililipwa, yani pesa, nikaona hela hii ngoma nimepewa kweli pesa nzuri, haijawahi kutoka. Alinipa hela nyingi sana mpaka na yaani natamani ikitoka ile ngoma ni push na mimi mwenyewe, kwa sababu ni ngoma nilitumia nguvu nyingi sana kuandika, ni ngoma kali sana, lakini pia ni ngoma ambayo nililipwa hela nyingi. Mimi na hata cover yake uliona imeandikwa Marioo na FOBY ndo aloandika. Naelewa? Nafikiri Gigi wakati ule aligombana na Marioo nafikiri. Kwa hiyo akanitafuta, yeye ndo alinitafuta. Akanambia FOBY bana, nataka uniandikie wimbo na nini sijui na nini. Kwanza before ya hiyo ngoma aliwahi kuniambia, ba FOBY niandikie wimbo, mimi unanitenga unaandikia wengine na nini. Nikamwambia ni muda tu wewe mwenyewe userious wako basi tafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa namwandalia ngoma nyingine tofauti na ile. Hata hivyo nilimwahidi, nilimwambia hii ngoma mimi nimeikuta. Nilikuta mistari kama minne hivi kwenye ile Mimina. Niliikuta mistari kama minne. Nikamwambia hata hivyo hii mimi nimeikuta, nataka ya kuianzisha mwenyewe nikuandikie ni hit song nyingine tofauti na hii. So ile nilikuta mistari minne nikaimalizia yote, kila kitu yani ndo hiyo ndo the way nilivyokuta. Yani hiyo ndo jinsi nilikutana na Gigi. Hamisa Mobetto alinipa shida sana. Yani unajua kwanza alivyoniambia FOBY nataka wimbo. Unaelewa? I was like, Mobetto nataka wimbo, nataka kuimba, unajua zile. Nikaona okay, haina noma, kwa sababu kuna wimbo fulani niliwahi kuandika, ngoma kali sana ambayo Mobetto kwanza anapenda kuimba kitu ambacho kipo kwenye, yani kina around yeye, si unanielewa? Yani anapenda vile vitu halisi, naelewa. Kwa hiyo kuna idea moja ya wimbo ilikuwepo. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Devi, ni mtu wa nyumbani kwetu Songea, anaitwa David au Davito. Yeye ndo mara nyingi nilikuwa namtumia ngoma kali, namtumia bro sikia hiyo, oya sikia hiyo. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na Mobetto ndo akawa amesikia hiyo kazi ambayo ilikuwa kali sana, ndo akataka yeye aifanye. Ndo akanitafuta kuniambia ile idea ya ngoma ambayo ndo nimemwandikia, ambayo bado hajaitoa lakini aliitease. Unaona? Kwa hiyo ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu unapotaka kumwandikia mtu wimbo inatakiwa uijue sauti yake. So ukuijuaje sauti yake? Inabidi akutumie labda kuna kazi kama aliwahi kufanya, unaelewa? So yeye hakuwahi kufanya kazi yoyote. Nikaanza sasa kupata yani sauti yake niipate, nimpate yeye mwenyewe hisia zake kwenye hiyo idea. Unajua zile. Kwa hiyo it was hard, haikuwa rahisi kwa mpaka yeye kukaa sawa kwenye ile ngoma. Na kweli kaimba, yani kaimba, mimi nimeridhika. Kuna watu wengine wasanii kabisa, sawa, nielewe hapo. Kuna watu wengine ni wasanii, wapo kwenye game wanafanya vizuri, unamwandikia wimbo hakai vizuri kama wewe unavyotaka, lakini huyu sio msanii, lakini kakaa vizuri kwenye wimbo. Utaniambia.